Ni Machi 19 mwaka 2022, kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Mwanza imewasili katika wilaya ya Magu kwa ajili ya ziara kazi ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo imetekelezwa katika kipindi cha hivi karibuni pamoja na miradi iliyoendelezwa. Katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Mwanza Simon Mangelepa amewasili asubuhi na kulakiwa na mwenyeji wake mwenyekiti wa CCM wilaya ya Magu ndugu Isaac Makoye Zablon, ambapo ameungana na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na timu ya wataalam kutoka halmashauri ya wilaya ya Magu ikiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu Bi Fideli Kamyovela. Kamati ya siasa imeridhishwa na kupongeza jitihada za serikali wilayani Magu kuanzisha mradi wa stendi pamoja na soko la wamachinga ili kukidhi matakwa na matarajio ya wafanyabiashara hao.
Kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Halmashauri ya Wilaya ya Magu ilifanikiwa kutenga eneo kwa ajili ya soko pamoja na stendi katika eneo la Kisesa. Eneo la soko lililotengwa lina ukubwa wa mita za mraba 15,188 sawa na ekari 4.4, na eneo la stendi lililotengwa lina ukubwa wa mita za mraba 13,193 sawa na ekari 3.5 na kuwa na jumla ya ekari 7.9. Mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 32 zimetumika kufidia eneo la stendi na kiasi cha shilingi milioni 114 zitatumika kufidia eneo la soko. Hivyo jumla ya kiasi cha shilingi milioni 146 zimetumika kufidia eneo hili lenye jumla ya mita za mraba 28,381. Aidha, jumla ya kiasi cha shilingi milioni 15,088,548 kimetumika kufunga mifumo ya umeme la stendi, kupima na kugawa maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, yaani wa machinga katika soko, kupima na kugawa vibanda 271 ambavyo vitakuwa ni vya kudumu kwa kuwa vitajengwa kwa tofali. Kwa sasa mikataba imeshaanza kujazwa na wadau walioomba maeneo hayo.
Lakini kwa wananchi naomba kutambulisha tu kwamba hii ni kamati ya siasa ya halmashauri kuu CCM mkoa wa Mwanza, inazunguka mkoa mzima wa Mwanza na tumejigawa makundi kama manne. Kundi la huku linaongozwa na katibu mwenezi wa CCM Mangelepa ambaye ndiye mimi, pamoja na wenzangu nao sekretari ya mkoa, lakini vile vile tunaye mwenyekiti wa CCM ya wilaya anaongoza ndugu yangu Zablon pamoja na kamati ya siasa ya wilaya. Madhumuni makubwa ni kwenda kuangalia shughuli mbalimbali ambazo zinaanzishwa na halmashauri. Niwapongeze halmashauri ya wilaya ya Magu kwa ubunifu walioanza nao, ambao wameanza nao, kwa sababu unapokaa mahala lazima kama chombo cha serikali cha uwakilishi muwe wabunifu. Ninachoambia kwamba wamebuni hapa, lazima pawepo na sura mbili. Moja, pawepo na stendi, lakini vile vile lipo soko la machinga. Wameanza hilo tangu mwaka jana mwishoni mwa mwaka, lakini sasa hivi wanachokifanya ni kuboresha zaidi maeneo haya, ni kuboresha zaidi ili kama ni stendi ionekane kweli ina sura ya stendi. Kama ni soko la machinga kule kunahitaji huduma za machinga ziboreshwe. Na vile vile nimepata taarifa kwamba mkurugenzi anaambia kwamba tayari kuna utaratibu wa kutengeneza na uzio katika stendi pamoja na soko la machinga. Kwa hiyo maelekezo mimi ninachoweza kusema mkurugenzi pamoja na halmashauri yako, ni vyema sasa miundombinu hii mnaotaka kuboresha ikaenda haraka, kwa sababu watu wanahitaji kutumia huduma hii ya stendi, wanahitaji kutumia huduma ya soko, kwa sababu hali hii kidogo haijakaa katika sura ya stendi. Basi likija kule, aisi liko kule, nini liko kule, weke kwenye mpangilio mzuri. Nafikiri mipangilio hiyo mnayo. Mheshimiwa DC utasimamia hili vizuri ili kusudi wananchi wa Kisesa waweze kufaidika. Sasa hivi Kisesa huwezi ukasema ni kijijini, Kisesa ni mjini. Kisesa ni Ni mjini. Kwa hiyo mazingira yote yatakiwa yaonekane kimjini. Mimi nishukuru halmashauri, nikushukuru Mheshimiwa DC, Chama cha Mapinduzi nishukuru, na Chama cha Mapinduzi tunaomba tusimamie kwa karibu sana hili ili tuhakikishe linafanyaje, linatekelezwa vizuri.
Hivi ninavyozungumza na nyie, Chama cha Mapinduzi kilivyo hapa, kuna timu imeshatengwa na mkuu wa mkoa, iko humu ndani inaendelea na kazi kufanya tathmini namna ya kuja kuboresha soko hili. Mtakumbuka katibu tawala mkoa alikuja hapa na mkurugenzi na timu nyingine. Kwa hiyo kila siku timu inafanya kazi kuboresha soko. Baada ya muda mchache hamtaona mabanda ya soko haya ya kuwekwa na mbao, kwa sababu tuna imani kwamba baada ya miaka miwili mitatu hizi mbao zitaoza, mchwa unakula chini. Kwa hiyo tunataka tujenge vibanda vya kisasa. Kazi inaendelea hapo mlivyo. Kwa hiyo mimi naomba muwe watulivu, muwe wapole, fanyeni biashara, tuko pamoja na nyinyi.
Kiongozi wetu wa msafara huu ambaye ni mwenezi mkoa kwa ziara hii nzuri ya kufika mahali hapa. Maelekezo yote ambayo umeyatoa Mheshimiwa Katibu wetu mwenezi wa mkoa tumeyapokea kama halmashauri, na maelekezo yote ambayo umeyatoa hapa tumeyabeba yote, na lengo letu ni kusogeza huduma kwa wananchi. Tulijibana sana kutokana na vyanzo vyetu vya mapato ya ndani, tukatenga fedha nyingi sana kwa ajili ya kuweza kuwekeza mahali hapa, ikiwemo kufidia eneo hili la soko lililokuwa limebaki milioni 114 kutoka kwenye mapato yetu ya ndani. Tumeendelea kubanana hivyo hivyo na kuleta fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo ikiwemo ya ujenzi wa vyuo kama hivi. Kwa hiyo mwenyekiti na ambaye ndo mwenezi wetu wa mkoa, tumeyapokea maelekezo yote na tuko tayari kuyafanyia kazi.